Majizzo, kabla sijaanza na wewe, kuna kitu kimoja nataka nikutume kwa hao unaowaita wadogo zako au wanaojiita wasanii, kwa sababu wanajiita, sisi hatuwatambui kama ni wasanii, ila wao wanajiita wasanii. Sasa nataka nikutume kwa hao wanaojiita wasanii ambao wewe unasema ni wadogo zako, kwamba wakijifanya hawatujui, sisi ndo hatujawahi kuwaona kabisa kwenye maisha yetu. Wakituona wanini, tunawaona wakazi gani? Wakitupiga ngumi ya sikio tunawapiga ngumi ya jicho. Wakituuliza mnasikiaje, tutawauliza mnaonaje. Then life goes on. Maisha lazima yaendelee bro. Walisema tushinde mechi zetu eh? Yes, tumeshaamua kutengeneza timu yetu kama mashabiki ambao tulikuwaga mashabiki zao. Tumeamua kutengeneza timu yetu na kwenye timu yetu namba ziko full, hatuhitaji mtu yoyote yule kuingia kwenye timu yetu. Naona sasa wanahitaji kuja kwenye timu yetu, alafu sisi tumeshajikamilisha, hatuhitaji msaada wa mtu yoyote yule. Naomba uambie kitu kama hicho kwamba maisha tunaishi kwa kutegemeana. Lakini pia nije kwako bro. Bro, hakuna siku ambayo umejiaibisha kama leo, umejishushia heshima yako. Kwa tunajua ulibakiwa na kaheshima kadogo, lakini kwa hiki ambacho umekifanya heshima imeondoka kabisa. Kwa sababu bro, wewe ni mbinafsi, yani lazima nikuchane nikwambie ukweli, wewe ni mbinafsi bro. Wewe ni mbinafsi, unaangalia faida zako. Nani asiyejua kwamba kuna mambo yako mengi tu hayawezi kwenda bila hao wasanii? Ni kwamba wasanii walivyo drop na kuna baadhi ya mambo yako pia yamedrop. That's why umekuja mbele ya kamera unakuja eti kuwaombea msamaha wanaojiita wasanii. Kwanza wamekutuma au ndio kielele tu? Mimi unanishangaza ujue. Umetumwa? By the way, who are you kwa hao wasanii bro? Who are you? Hebu punguzeni shobo basi. Hao watu wana midomo ya kuongelea. Kama wanahitaji kuomba msamaha wataomba msamaha wenyewe. Kama wanao uwezo wa kuimba, kuomba msamaha kwao ni kitu kidogo sana, au kwamba wenyewe wana sauti za kuimbia tu, za kuombea msamaha hawana. Maana naona watu wanajitokeza, wasanii tunaombea, wenyewe hawana midomo ya kuomba msamaha. Hebu na nyinyi msituchanganye kwanza, msituchanganye. Majizzo, sisi tunaelewa kabisa kwamba kuna mambo yako hayaendi bila hao wasanii. Kwa hiyo usije hapa mbele ukajiona eti tutakuona mtakatifu, tutakuona wa maana au ndo na hekima sana. Zaidi sana ile heshima ndogo ambayo ilikuwa imebaki kwetu na yenyewe pia imeondoka. Kwa sababu kama wewe kweli ungekuwa ni kaka mzuri na bora kwao, ni kwamba pale walipoanza kutolea maneno ya kashfa na kuanza kututenga kuonekana sisi ni matakataka hatufai kitu, ungewakalisha chini na kuwaelekeza kwamba hao ndio wanaoamua hatima ya maisha yenu. Sasa tumeamua kumove on, mnataka kujisogea? Hapana. Yaani sisi haturudii matapishi kwa kifupi. Haturudii matapishi. DJ, pray me. Abina fokobina, bina fokobina, a a bina fo. Yaani saa hizi tunasikiza tu nyimbo za Kithailand na tunakielewa hivyo hivyo, Roho Mtakatifu anatutafsiria. Tunasikiza nyimbo za Kithailand, za Kichina, za Kijapan, za Kikorea. Saa hizi hizo ndio nyimbo zetu. Yaani hatutaki siku kusikiza sijui masukari, kwa saa hizi watu tuna mapresha na masukari ya kazi gani?